Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya shughuli na mihangaiko ya kila uchao. Naamini mambo si mabaya kwa upande wako, lakini kama bado hayako katika mstari ulionyoka, Mungu mwema, naamini kesho haitokuwa kama leo. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Huenda ukawa umechelewa kupata taarifa tofauti tofauti zinazohusu mastaa wako, basi Hatua TV ni sehemu yako sahihi kabisa. Kuna kitu kinaitwa aibu. Yes, nadhani ni moja kati ya neno sahihi kabisa la Kiswahili ambalo maana yake sidhani kama itakuwa inajificha sana, maana yake iko wazi kabisa. Mtu akisikia kuhusu aibu, nadhani unajua ni nini kinaendelea. Ni rahisi kudanganya walimwengu, ni rahisi kudanganya watu, lakini ni vigumu sana kumdanganya Mungu. Yes, tunaamini kwa kila mtu na imani yake kwamba jicho la Mwenyezi Mungu liko sehemu yoyote ile, yeye anaona popote pale ambapo binadamu hawawezi kuona. Lakini cha ajabu, si binadamu wote utafanikiwa kuwaongopea ama utafanikiwa kuwadanganya. Aibu kubwa kwa mwanadada Zuhura pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, Naseeb Abdul, hapa nikimaanisha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unajua kulikuwa na stori nyingi sana zinazowahusisha hawa watu pamoja, jambo ambalo kwa sasa kibao kimegeuka, tunatengeneza tena mazingira ya kuwaaminisha watu kwamba hakuna kinachoendelea. Sasa taarifa ni hivi kwamba katika birthday ya Esma Platnumz ambaye tunajua ni dada kabisa wa Diamond Platnumz, mambo mazito mapya kabisa yamezuka. Hapa ndo tunakuja kufahamishwa nini kinaendelea katika ile familia. Kuna baadhi ya mambo kama maigizo hivi, lakini huo ni uhalisia kwamba ndiyo maisha yanavyoendelea. Unakumbuka kuna kipindi nilikuletea story kwamba kuna mwanadada ambaye saizi ni mjamzito na alizinguliwa na Diamond Platnumz kwa sababu ya sababu fulani fulani hivi za kimahusiano, kwamba mwamba inaonyesha ni miongoni mwa watu ambao wana wivu sana na mapenzi, na ukimgusa katika engo hizo basi kukusamehe ni vigumu sana. Sasa mwanadada huyo bana inaonekana alisimamishwa kazi, akanyang'anywa gari, lakini pia hakupangishiwa, hakulipiwa kodi ya nyumba alokuwa anakaa. Nilikuletea hiyo story. Na mwanadada mwenyewe ni mtangazaji wa Wasafi ambaye anaitwa Alia. Yes, kulikuwa anahusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz. At the same time inasemekana Zuchu ndiye atakayetakiwa kuwa mke wa Naseeb Abdul, na tarehe 14 ilishatajwa, ambayo baadaye imekuwa confirmed kwamba ni show ya mwanadada Zuhura ambayo inaitwa Mahaba Ndindindi ndani ya Mlimani City. Sasa katika sherehe ya Esma Platnumz, wadau wamenasa baadhi ya picha ambazo zinamwonyesha Alia akifurahi kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Na nilishakueleza awali kwamba Mama Diamond alimpigia simu mwanaye kumuuliza kwamba je, story anazozisikia kwamba Alia ni mjamzito ni za kweli? Akasema ndio ni za kweli. Akafoka sana na kumwambia hawezi akaitupa damu yao na anataka mtoto ateseke kama wao walivyoteseka, so amrejeshe haraka sana na amtafutie nyumba. Wanasema mara baada ya Alia kukutana na Mama Dangote ndiyo ikawa salimika yake na kuwa sehemu ya familia hiyo. So ni mtu ambaye anajulikana kabisa nyumbani kwa kina Diamond Platnumz na ni mjamzito. Sasa za ndani ni kwamba mtoto aliyembeba Alia ni mtoto wa kike, na tunafahamu roho ya Diamond Platnumz ipo South Africa kwa Zari kwa sababu ya mtoto wa kike Tiffah. Maana watoto wote ambao wamewapata ni wa kiume, lakini Tiffah peke yake ndiye ambaye alikuwa malkia kwa Naseeb Abdul. Sasa ujio wa huyu mtoto wa kike ambaye atapatikana na Alia, Wengine wanasema moja kati ya watu ambao ujio wake unaweza kawa ni mbaya zaidi kwa upande wake anaweza kawa ni Zari the Boss Lady, huku wengine wakisema Zuchu pia ni maumivu makubwa sana kwa upande wake, kwa sababu kwanza kabisa Khadija Kopa na Mama Sandra ni watu ambao hawaivi sana kivile. Maybe kitakachokuja kuwaunganisha ni ndoa ya watoto kama kweli itakuwepo. Lakini Aaliyah ni mtu ambaye tayari alishapata blessings za familia ya mwanaume. Lakini ukimzungumzia mwanaume, yeye kama yeye yuko busy na Zuchu. Na leo ukipita katika kurasa za Instagram za Diamond Platnumz utaona mtu aliyejaa huko ni bwana Zuhura, ni mwanadada Zuhura Zuchu. Leo kaachia video yake ambayo ndani ya masaa 4 tu ilikuwa na watazamaji kwenye ukurasa wa YouTube zaidi ya 200,200. So ni utakuja kugundua ni jambo ambalo ni jema kabisa. I mean 220,000, jambo ambalo ni kubwa sana kwa upande wake. So Diamond Platnumz kama bosi, kama mubebe, japo haijawa confirmed, na ameshare katika kurasa yake ya Instagram kuwasihi watu waende wakatizame hiyo nyimbo, waende waka support anachokifanya Zuchu, wakati yeye Zuhura katika Insta story yake imewekwa picha moja kali kabisa ya Diamond Platnumz ambaye yeye anamuita ni Mr. Romantic, na aliweka wazi kabisa kwamba Diamond yuko very romantic tofauti na wanaume wengine, na anasema moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anaweza akajivunia basi ni kuwa romantic inapokuja katika issue ya mahusiano. Sasa swali tunalokuja kujiuliza, anakanusha kwamba Diamond Platnumz he is not si boyfriend wake wala si mume wake mtarajiwa, na anabaki kuwa boss. Sasa how unajua Diamond Platnumz yuko romantic while haupo kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo? Aibu kubwa inarudi kwa Zuchu kwamba tayari unaenda kukaa sehemu ambayo mtu alishakuwa na watoto na wanawake tofauti tofauti, kwa sababu kazalisha, ina maana kama Aaliyah kweli ni mjamzito, na kama video inavyoonyesha kwamba kitumbo tayari kishapendeza mwanadada, kimevimba vimba kabisa, yaliyomo yamo, ni tayari atakuwa ni mwanamke wanne kuzaa na Diamond Platnumz, tukiachana na Zari ambaye tayari ana watoto wake wawili. Tukija kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ana mtoto wake mmoja wa kiume, tukija kwa Naseeb Junior Kenya, kwa mwanadada Natasha ambaye pia alipata mtoto wa kiume. Huyu wa kike atakuwa ni mtoto wa pili wa kike, lakini atakuwa ni moja kati ya orodha ya watoto sita wa Diamond Platnumz. Maana kwa Zari wapo wawili, I mean watoto watano wa Diamond Platnumz. Kwa Zari wawili, alafu kwa Hamisa pamoja na Tanasha wawili, wanne, watano atakuwa ni huyu wa Aaliyah. Je, Zuchu anaenda kuwa mama wa namna gani katika ile familia? Japo imani inawaruhusu kabisa, kulingana na maandiko na imani yao inaruhusu Diamond Platnumz anaweza akawa nao wote hao wanawake ambao amewazalisha, kwa sababu inamruhusu kuoa mpaka wanawake wanne. Kikubwa tu awe na uwezo wa kuwahudumia. Lakini pia mke unaruhusiwa kuwa mke mdogo, mkubwa, vyovyote vile, na yeyote atakayehisi wivu kwa mwenzie, huyo ndiye anaenda kinyume na maagizo ya imani ya dini ya Kiislamu. Swali la kujiuliza ni sawa, Diamond Platnumz na Zuchu wanatumia nguvu kubwa sana kukanusha kwamba hawako kwenye mahusiano. Tetesi zinasema kwamba Zuchu inamlazimu saizi kurudisha hata mapenzi yake kwa ex-boyfriend wake wa zamani ambaye kipindi anaenda WCB waliachana kutokana na kwamba alihitaji kuconcentrate na kuwa busy na music. Nowadays anamtafuta ili mradi kuclear soul ya kwamba ana date na boss wake, lakini watu wanasema Zuchu mwenyewe kitumbo ni ndindindi. Posti za Romy Jons zinazidi kuwachanganya watu, huku akisema tunatarajia bamkubwa, kwamba tayari anaona Zuchu ameshajaa neema, kwamba naye huenda akawa ni mjamzito, kitu ambacho wengi wanasema Romy Jons ni mtu wa stories na haishiwi story, lakini ukweli tutaujua tarehe 14. Je, itakuwa ni show peke yake au itaambatana na ishu zingine kibao za mapenzi ya watu hawa wawili? Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV.
Nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Asante na kwa heri kwa muda.